Kwa majina naitwa Dr. Emmanuel Imani Ngadaya, ni daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake na uzazi na ni mmoja wa washiriki wa kampeni hii ya madaktari bingwa wa Mama Samia ambao wanazunguka nchi nzima kuweza kutoa huduma za kibingwa na ubingwa bobezi. Na mimi ni kiongozi pia wa seti hii ambayo imekuja kanda ya kusini, lakini zaidi Mtwara. Na kama nilivyoeleza awali, kuna madaktari bingwa ambao tayari pia kambi iko Mtwara, lakini kuna wengine wameshatia nanga Lindi, mkoa wa Lindi, na tutapita kila halmashauri. Kwa hiyo kampeni hii madaktari hawa 45 wameshatua nanga Mtwara na wataweka kambi kwenye halmashauri zetu zote za mkoa wa Mtwara katika hospitali zetu za halmashauri, na wataenda kutoa huduma za kibingwa na ubingwa bobezi. Madaktari hawa wamo madaktari bingwa wa magonjwa ya wanawake na uzazi, wamo madaktari bingwa wa magonjwa ya watoto, wamo madaktari bingwa wa upasuaji na mfumo mzima wa njia ya mkojo, wapo madaktari bingwa wa dawa za usingizi na ganzi. Kwa hiyo lengo kuu kama ni, lakini pia kuna madaktari bingwa wa magonjwa ya ndani nao wamo pia. Kwa hiyo kila halmashauri itapokea seti ya madaktari bingwa na mabingwa bobezi watano. Kwa hiyo kama mnavyofahamu, lengo kuu ni kwenda kuhudumia wananchi waliokuwa wanasafiri umbali mrefu kwenda kupata huduma hizi. Lakini zaidi pia ni kuwajengea uwezo watumishi ambao wako katika hospitali zetu za halmashauri. Kama mnavyofahamu, wizara imeendelea kutoa miongozo ya utendaji kazi. Kwa hiyo na kila baada ya muda miongozo hii huwa wana update, wanaiweka katika usawa ili iweze kuendana na wakati. Kwa hiyo hivyo basi madaktari bingwa hawa wamewezeshwa, wana ujuzi na uwezo, na hivyo basi wataenda kusaidia katika kuwajenga pia wale watumishi ambao wako kwenye hospitali zetu za halmashauri. Lakini zaidi tunalenga kampeni hii ya madaktari bingwa wa Mama Samia, lengo ni kwenda kumsaidia yule mwananchi ambaye alishindwa kupata huduma hizi, aidha alikuwa hana fedha au alikuwa ni umbali kwenda kuzipata huduma hizo. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi, lakini pia nitoe wito kwa wananchi kwamba waweze kufika kwa wingi kuweza kupata huduma hizi katika hospitali zote za halmashauri za mkoa wa Mtwara. Lakini pia kama nilivyosema awali, kampeni hii inaendelea nchi nzima, na kwa kipekee tumshukuru mama yetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutenga fedha kupitia Wizara ya Afya kwa waziri wetu mpendwa Waziri Ummy Mwalimu, ambaye wametenga fedha hizi kuweza kuwawezesha madaktari hawa kufika maeneo yote ya Tanzania na kuweza kutoa huduma hizi na kumgusa kila Mtanzania mwenye hitaji ya huduma za kibingwa na ubingwa bobezi.
Mimi naitwa Alhaji Ahmed Chibwana, ni kaimu mganga mkuu wa mkoa wa Mtwara. Kwa mujibu wa takwimu zetu mkoa huu wa Mtwara yapo magonjwa kadhaa ambayo yanawasumbua wananchi wetu, lakini kwa ujio wa madaktari bingwa wa mama kuna maeneo hasa magonjwa yanayohitaji upasuaji, lakini pia yapo magonjwa ambayo si lazima yawe ya upasuaji. Kwa mfano tuna magonjwa ya ndani, kuna watu wenye matatizo ya moyo ambayo sehemu pekee ya matibabu nakuta kwenye kanda yetu ya kusini hakuna, lazima waende hospitali ya JKI. Lakini kuna magonjwa mengine pia ambayo pamoja na kuwa tuna hospitali ya kanda lakini bado haijatimiza maeneo hayo. Kwa hiyo tuna magonjwa yatakayohudumiwa hapa ni akina mama, magonjwa ya kina mama, lakini na uzazi. Tuna magonjwa ya ndani kama nilivyosema, moyo, yapo magonjwa kama ya kisukari, yale ambayo yamefikia hatua ambayo yanahitaji madaktari bingwa. Lakini pia tuna magonjwa ya watoto. Tuna matatizo kadhaa ya watoto ambayo tunao wagonjwa kwenye hospitali zetu, tunawasafirisha kwenda Muhimbili na hospitali zingine kubwa, ndio wakati halisi ambao watafanyiwa kazi wakiwa huku kwao. Lakini na magonjwa mengine ambayo kadiri itakavyojitokeza, siwezi kutaja zile takwimu ambazo zinatuonyesha tuna kiasi kikubwa sana cha wagonjwa hasa tuchukulie kama malaria, wakati sio hasa ujio huu unayahusu hayo magonjwa. Kwa hiyo tumejiandaa, tumewapanga wananchi na madaktari wetu waliopo wameshawajua wagonjwa gani wataonwa na hawa madaktari bingwa.
Kwa hiyo wao wakifika wanawakuta wagonjwa wapo tayari. Ni wale ambao tuliona sisi tunahitaji kuwapa rufaa, lakini kwa sababu ya changamoto za usafiri, hali za kiuchumi au kwa namna yoyote ile hawakuweza kwenda kule, basi nimekuwa ni nafasi pekee ya wao kupata matibabu.
Kwa majina naitwa Dr. Emmanuel Imani Ngadaya, ni daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake na uzazi na ni mmoja wa washiriki wa kampeni hii ya madaktari bingwa wa Mama Samia ambao wanazunguka nchi nzima kuweza kutoa huduma za kibingwa na ubingwa bobezi. Na mimi ni kiongozi pia wa seti hii ambayo imekuja kanda ya kusini, lakini zaidi Mtwara. Na kama nilivyoeleza awali, kuna madaktari bingwa ambao tayari pia kambi iko Mtwara, lakini kuna wengine wameshatia nanga Lindi.
Sana kwenye mkoa wetu wa Mtwara. Nipende kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan kwa initiative yake hii, kampeni ya madaktari bingwa wa Mama Samia. Mnaenda kuwahudumia wanamtwara. Huu ni upendo mkubwa sana Mheshimiwa Rais ameonesha kwetu sisi wa Tanzania na hapa hususan wanamtwara. Wanamtwara wana matumaini makubwa na ninyi na wanawasubiri kwa hamu kupata huduma bora za kibingwa na huduma bobezi kutoka kwenu. Tuhakikishie sisi upande wa serikali tutakuwa pamoja nanyi na tutahakikisha mnafanya kazi katika mazingira rafiki. Msisite kutoa taarifa kwa wakuu wa wilaya, lakini viongozi wa halmashauri huko kuna wakurugenzi, endapo kuna changamoto yoyote ambayo mnakutana nayo katika utekelezaji wa majukumu yenu, kwa sababu mtakuwa na ma DMOs, naamini changamoto zozote zitawezwa kutafutiwa ufumbuzi kwa haraka, na pale watakapoona mabega yao ni madogo watafikisha kwenye mamlaka zilizo juu yao. Kikubwa ni wahakikishie mazingira rafiki ya utekelezaji wa majukumu yenu, na kwa kipindi cha siku 5 mtakachokuwa hapa, naamini kutokana na ukarimu wa wanamtwara wengi mtabaki Mtwara. Naamini baada ya hapo tutapokea maombi mengi ya madaktari bingwa nyie kuja kufanya kazi Mtwara. Mtwara ni salama, karibuni sana. Kwa kweli tunafurahia kuwa wenyeji wenu.